Usidharau dua ya mama yako, na ufanye bidii upate radhi ya wazazi wawili. Na radhi si kuambia mwanangu ni radhi nawe fanya utakalo, ni kufanya vitendo vya kumridhia Mwenyezi Mungu kwa mamako na babako. Maana kwa bahati mama wengi na baba, ule mtoto asofaa ndo apendekeza zaidi nyumbani. Wewe peleza ndugu zako, wewe ndugu zako wale. Ule ambaye kwamba matata na kusumbua ndio apendekeza zaidi. Baba na mama mpe, sio radhi ile. Radhi ni kuwa umefanya mambo ya kumridhia Mwenyezi Mungu kwa wazee wako. Ndio kama ridha Allahi fi ridha alwalidain, si min ridha alwalidain. Ile ya wazazi, wa sakhatullahi fi sakhati alwalidain. Wazee kukasirikia na Mungu kukasirika, lakini kwa haki. Sio mzee akwambia mwanangu ni radhi, fanya utakayo, muhuni wewe, mkorofi. Mama, mwanangu mimi ni radhi, sina neno. Hupati radhi kama ile. Na wakati mwingine hupati hata husnul khatima.
Waliyadhu billah.
Mama mtoto wake amekuwa mgonjwa taabani, hasemi tena. Piga shahada amekuangalia tu. Piga shahada uangalia. Wakaja kwa Mtume akamwambia mtoto wangu hataki kupiga shahada. Akamwambia vipi wewe na yeye? Akamwambia yeye hanitizami sana, mtizama mke wake zaidi kuliko kutizama mimi. Na ndio ugonjwa ulikuweko sasa. Wengi wavulana hutizama wake zao zaidi kuliko mama zao. Sasa hata kupiga shahada, basi mtoto wako atakuwa na motoni. Kabla ya kwenda motoni nileteni kuni. Kama za nini? Kama nimchome hapa hapa kabla ya kwenda kuchoma akhira. Basi basi, hapana, hata nimchome. Basi ya Rasulullah, umemsamehe, umemsamehe kabisa. Hampishi shahada, shahada la ilaha illallah, shahada Rasulullah. Lakini kwa alimtisha tu, kama haina haja kwenda kuchoma huko, acha nimchome hapa hapa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alama za kiyama, wa taa zawjatahu wa aqa umma, utamsikiliza mke wako umwasi mama. Mke ni bora kwako kuliko mama. Umwambie mama, bwana usikie tena nyumbani kwangu, wewe uniudhie nyumba, mke wangu mko hana raha kwa ajili yako wewe mama. Umtafutie mama kibanda cha chini kule cha makuti, ile jumba lako zuri na ma TV na maneno umeweka mke wako. Tena mke kwamba na mamako asije huku, akija nitatoka mimi. Na yeye ombe mama usije kabisa nyumbani kwangu. Hayo ndio yale kwako. Mama umpe heshima zaidi kuliko mke. Na tabia wanawake huvutana, hasa mama na mke mara nyingi kila mmoja huitakidi yeye hapendwi zaidi. Hii ni ugonjwa ulikuweko. Mama huitakidi mtoto wangu tankuoa hanitizami kwa uzuri, na mke huyu mama naye huniharibia starehe zangu.